Okay, leo ni tarehe 29 na kama kawaida tunaanza na technical analysis, na pair iliyoko mbele yetu hapa ni pair ya EURCAD. Tukianza na time frame kubwa ya one day, trend inaonekana down trend kama unavyoona hapa, inaonekana down trend kwa muda mrefu. Tukija kwenye time frame ndogo ya 4 hour, pia trend inaonekana down trend, kwa bado trend inazidi kushuka. Tukija kwenye time frame ya 1 hour ambayo ndo tunapata entry ya 1 hour, utaona market imechora structure vizuri sana. Ngoja nikuchore kuonesha, yaani imechora vizuri mno. Sawa, angalia hii, sawa, angalia ilivyochorwa, yaani structure imechorwa vizuri sana. Sawa, hizi higher zinaonekana vizuri kabisa na hizi low zinaonekana vizuri kabisa. Kama tulivyozungumzia kwenye market structure, huwa tuna tabia kuingia kwenye hizi hapa, chati inashuka sawa. Kwa kuwa chati inashuka, sisi tunaingia kwenye nini? Kwenye hizi higher, sio kwenye hizi low. Hapa chati inashuka, kwa tunaingia kwenye hizi higher, na sasa hivi utaona ishaanza kutengeneza higher nyingine. Kwa hiyo tunachotegemea hapo nini? Tunachotegemea hapo ni kwamba market structure ilivunja hii key hapa. Ngoja kwanza nikuoneshe vizuri. Sawa, ilivunja hii key, maana hapa huwa tunachora key, sawa. Ilivunja hii key hapa, ilivyovunja itarudi kuitest, ilivyotest inashuka chini. Kwa sasa hivi tumechora, tukichora key nyingine inagusa hapo tayari, structure sasa hivi iko kwenye key yetu hapa. Kwa hapo tunategemea tunafanyaje? Tuna sell. Lakini unapokuwa una sell, target profit ya kwanza inakuwa ni kwenye hii level hapa. Hiyo ndio target profit ya kwanza. To be specific kabisa kwenye price number, ngoja nikuangalizia hapo ni ngapi, kuwa specific kabisa ili usije ukachanganya. Tukiwa specific kabisa hapa ni 1.4161. Ngoja nikuandikie 1.4161. Hiyo ndio itakuwa take profit ya kwanza. Na hapa price ilipo iko 1.4260. Kwa hiyo hapo kuna pips nyingi kidogo utaona. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa take profit. Upande wa stop loss, stop loss yako inatakiwa ikae hapa juu ya moving average. Sawa. Kwa tafsiri hiyo kwamba unatakiwa uweke stop loss pips 25. Stop loss yako unatakiwa uweke pips 25. Kwa sasa hivi unachofanya una sell, lakini stop loss yako unaweka pips 25. Take profit yako ya kwanza inakuwa ni kwenye hii price hapa 1.4161. Hiyo ndio inakuwa take profit ya kwanza. Baada ya hapo usifunge order, utasogeza stop loss mpaka kwenye take profit yako hii ya kwanza, uache iendelee kushuka chini. Kwa hiyo upande wa stop loss usije ukasahau ni pips 25, maana kwenye soko pia panatokea lolote. Pia usisahau kutrade kwa kutumia risk management vizuri. Anza na lot size ndogo, soko likichanganya upande wako, ongeza order na uweke lot size kubwa kidogo.